Hotuba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge, akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya mwaka 2023 2024.
Ndugu Mohamed Abdul, Katibu Mkuu.
Hii imekuwa ni siku nzuri sana kwenye sekta ya habari pamoja na teknolojia kwa sababu watu wengi sana wametega sikio kuweza kusikia hotuba hii na kufahamu ni kitu gani ambacho wameweza kupiga hatua kama sekta ya teknolojia pamoja na habari ambayo inasimamiwa na Waziri Mheshimiwa Nape Nnauye.
Ndugu Othman Khatibu, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya TCRA. Ndugu Steven Kagaigai, mwenyekiti wa bodi ya shirika la utangazaji TBC.
Katika hotuba hii Mheshimiwa hakuja peke yake, alisindikizwa na wadau tofauti tofauti ambao wanajishughulisha ama wanafanya hizo shughuli zinazohusiana na teknolojia pamoja na habari.
Asanteni, asanteni, asanteni.
Moja ya watu ambao wameweza kushiriki kwenye hotuba hii ama waliofika kuja kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Nape Nnauye ni pamoja na mkurugenzi wa Wasafi, nazungumzia Diamond Platnumz, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na wenzie wengi tu ambao ni wakurugenzi wa vituo mbalimbali kama vile ndugu Francis Caesar maarufu kama Majizo.
Ndugu Zuhura Muro, mwenyekiti wa bodi ya shirika TTCL. Brigedia Jenerali Yohana Mabongo, mwenyekiti wa bodi ya shirika la Posta Tanzania. Profesa John Msoma, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote.
Pia alikuwepo bungeni siku ya leo katika kusikiliza hotuba ya Wizara ya Habari. Ni viongozi wengi sana ambao walikuwa wamehudhuria, yani ukiachana na wabunge kama kawaida ambavyo wamekuwa wakisikiliza hotuba mbalimbali kuhusiana na mipango ya bajeti na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikizungumzia nchi yetu, lakini kuna wageni wengi sana ambao waliweza kufika.
Ndugu Hawa Ngumi, mwenyekiti wa bodi ya baraza ushauri wa TCRA TCC. Ndugu Habibu Mtunzi, mwenyekiti wa bodi ya makampuni ya magazeti ya serikali. Dr.
Ukisikiliza pale kuna maprofesa wengi na kuna wadau tofauti tofauti ambao waliweza kufika.
Jabir Bakari, mkurugenzi mtendaji wa TCRA.
Kuna gumzo la watu wengi sana mitandaoni kuzungumzia kuhusiana na washindani kuweza kuwepo pale, na ninakumbuka niliweza kumuona ndugu mheshimiwa pale anafahamika kwa jina la
Mhandisi Peter Ulanga, mkurugenzi TTCL. Dr. Kingori, mwakilishi mkurugenzi mkuu shirika la utangazaji TBC.
Sebastian Maganga. Sebastian Maganga yeye ni mkurugenzi wa maudhui kutoka pale Clouds FM.
Ndugu Msundwe Mwakisaga, mkurugenzi ICTC.
Kwa unaweza ukatizama namna gani ambavyo wameweza kukutanishwa wadau tofauti tofauti kutoka sekta mbalimbali za habari, ukizichanganya pamoja na watu wa teknolojia, wameweza kukutanishwa pale na kuweza kusikiliza hotuba vizuri kabisa.
Ndugu Patrick Mbondo, mkurugenzi mkuu shirika la Posta TPC. Ndugu Justina Mashiba, mkurugenzi mkuu mfuko wa mahusiano kwa wote.
Lakini moja ya mafanikio ambayo tunatarajia kutokana na mpango wa Mheshimiwa Nape Nnauye na timu yake nzima, nazungumzia Wizara ya Habari pamoja na Teknolojia, ni pamoja na kuanzishwa kwa kituo ambacho kitakuwa ni cha hapa nyumbani, lakini kinaunganisha Waafrika wote, yani kituo cha habari ambacho kitakuwa kikisimamiwa na Tanzania na kitakuwa kikimilikiwa na Watanzania kwa lengo la kuunganisha Watanzania na Waafrika wote, kama ilivyo BBC na vituo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiunganisha kwa kutumia lugha tofauti tofauti.
Asanteni. Ndugu Mary Shao, katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano. Ndugu Suma Abdalla, mkurugenzi kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania. Ndugu Nasibu Abduli, mkurugenzi mkuu taasisi ya Wasafi Media Diamond Platnumz.
Sijui kwa kituo hiki watatumia lugha gani, lakini Mheshimiwa Nape Nnauye ameweza kufunguka vitu vingi sana na ameeleza kwa kina mafanikio ambayo tunatarajia kuyapata katika sekta ya habari na mafanikio tuliweza kuyapiga katika sekta ya habari pamoja na teknolojia.
Asanteni, asanteni. Ndugu Francis Peter Majizo, mkurugenzi mtendaji wa EFM na TBE. Ndugu Bakari Machumu, mkurugenzi wa Mwananchi Communications. Ndugu Deodatus Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania na rais wa Wahariri wa Tanzania Afrika Mashariki.
Sikiliza hotuba ya Mheshimiwa Nape Nnauye. Mimi naitwa John Mwonga na hii ni Machinga TV.
Ndugu Sebastian Maganga, mwakilishi wa mkurugenzi wa Clouds. Ndugu Matenzo Melo, mkurugenzi mtendaji Jamii Forum. Ndugu Philip Libile, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vodacom Tanzania. Ndugu Denish Dalsey, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Airtel Tanzania. Ndugu Silvia Balwire, mwakilishi wa mkurugenzi wa kampuni ya Tigo Tanzania. Ndugu Nagib Fereji, mwakilishi kampuni ya Halotel Tanzania. Ndugu Tao Mian, mwakilishi wa kampuni ya Huawei. Wameambatana na management ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Karibuni. Mgeni mwingine Mheshimiwa Nape ni mama yake mzazi ndugu Kezia Mhana. Karibu mama. Wageni waheshimiwa wabunge, wageni 10 wa Mheshimiwa Injinia Andrea Kundo, wachungaji na wanafunzi kutoka Nzuguni B jijini Dodoma. Wageni 9 Mheshimiwa Abdul Yusuf Maalim kutoka jijini Dodoma. Wageni 18 Mheshimiwa Idi Kasim Idi, Taasisi ya Sanaa Utamaduni Holy Smile kutoka Msalala mkoani Shinyanga.
Wageni watatu Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo, viongozi wa Kolping Society Tanzania kutoka Bukoba mkoa wa Kagera. Wageni 15 wa Mheshimiwa Dr. Ritta Kabati, waandishi wa habari kutoka mkoa wa Iringa. Wageni 16 wa Mheshimiwa Jessica Kishoa, chawa wa mama kutoka mkoa wa Morogoro. Wageni 40 wa Mheshimiwa Japhet Hasunga, wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Wageni 36 wa Mheshimiwa Joseph Kamonga, wanafunzi wa vyuo mbalimbali vya jijini Dodoma wanaotokea Ludewa mkoani Njombe. Wageni 7 wa Mheshimiwa Ngwasi Kamani, viongozi wa Tanzania Youth in Protecting Society kutoka jijini Dodoma. Wageni 4 Mheshimiwa Alois Kamamba kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni wawili Mheshimiwa Simon Songe, watumishi wa TARURA kutoka mkoa wa Simiyu. Wageni wawili wa Mheshimiwa Antipas Mgugusi kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni watembea bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 30 na walimu 5 kutoka shule ya sekondari Jamhuri ya jijini Dodoma. Karibuni wanafunzi 100 kutoka chuo cha mipango cha jijini Dodoma. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Nape anakwenda na wakati, anakwenda na dunia inapobadilika kidijitali. Pamoja na taarifa yake na speech ya budget uwemo kwenye vishikwambi vyenu, lakini vile kuna QRE, na maana QR mnajua, quick response. Ukiiskani taarifa nzima inapatikana, inaonyesha namna Tanzania inavyobadilika kidijitali. Kwa hiyo Mheshimiwa Nape, asante sana na hongera sana kwa namna unavyoitendea haki wizara yako, wewe na wataalamu wako. Wageni wengine watangazaji wa kipindi cha Dadas, kituo cha East African TV, karibuni. Watangazaji wa kipindi cha Clouds 360, Clouds Media, wadau wengine wa wizara wote tusimame kwa pamoja ambao hawakutambuliwa. Karibuni. Haya, tunasubiri sasa wale mabingwa wetu Afrika Kusini wakija tuwatambue vile vile. Katibu,
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
sasa namwita Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia za Habari.